Hi guys. Huyu ni Joyce. Joyce Kariuki. Ukipenda unaweza niita Joy. Wa? Every day. Nasema every day is a new beginning and a chance to be the best version of yourself. At long last. Baada ya kutembea, baada ya kuzunguka kwenye mtaa, wapi na wapi, tukipiga masimu, silali. Hey, sometimes sikuli. Wakati mwingine sijui na ni vile sitaki kuongea sana. At long last nilipata wanangu. At long last nilipata wasichana wangu. Tumezunguka na Aleko. In fact, tangu niseme au tangu niwapashe watoto wangu wamepotea, sijai kuwa na amani. Wale walikuwa karibu na mimi wamenisaidia kweli kweli. Mawazo yangu haikuwa, nilikuwa nafanya vitu tofauti. In fact, I want to thank them very very much. And at long last niliweza kucheka tena. Furaha yangu imerudi. Sikuwa na kitu. Sikuwa na kitu. Watoto ndio walikuwa yani watoto tu ndio nilikuwa nimebakisha. Mengine yale yote nilikuwa nimetafuta kwa hiyo muda yote nikiwa kwenye ndoa. Niliacha. Niliacha. Lakini watoto ndio walikuwa ndio kitu yangu yenye naweza at least naweza jivunia. Niliwapata. Niliwapata. Tena wako healthy. Woo! My goodness. Yes, nilipata watoto wangu. Wengi wenyu mlinikemea. Wengi wenyu mmenitusi ati kwa sababu nilienda kwa daktari wa mitishamba. Wakati mwingine mnafaa muelewe sio kupenda kwa mtu. Mambo ambayo yanafanyika kwa hii dunia, hujuangi kama kuna mahali utawahi kuja kukanyanga na hiyo miguu yako. We ambaye unayenitazama huwezi kujua. Na usikashifu mtu, usiongelelee mtu mabaya. Muombe kama unaweza, muombe. Kwa comment section hata watu wakiandika nini, mimi sina shida. Kwa sababu hata mtu akikutusi, anakutusi tu. We jiite kwa mkutano ujiulize amekutusi kwa nini? Kwa nini nimefanya nini mbaya? Okay, sifai kwenda huko, nafaa kwenda wapi? Lakini hii situation inanisukuma wapi? Mimi mahali nimefika siwezi ambia mtu enda huku, enda huku, enda huku. Fuata roho yako. Wewe ndio mwenye kiatu, wewe ndio unajua kiatu ambacho umevaa kimekufinya hadi wapi. Kwa hii maisha. Nilijua kumbe maadui kwa hii dunia, mahali unaishi, mahali unafanyia kazi, mahali unatembea ni wengi, na kuwajua sio rahisi. Na wakati umefanyikiwa na jambo, kusema tu ukweli, wakati umefanyikiwa na jambo, mtu ambaye unaweza kuwa unadhania amekufanyia hilo jambo, kumbe hakuangi yeye. Mimi yule mtu nilikuwa nadhania ameniibia watoto, kumbe si yeye. Narudia, maadui ni wengi. Ile kitu unafaa kufanya ni ujue vile unacheza na watu, vile unaishi na watu. Hiyo tu. Vile unakaa na watu, kwa sababu wakati mambo imeharibika, the same same watu ndio wanakusaidia. The same same watu ndio bado wanakuletea hizo mashida shida. So jua vile unacheza na watu, kusudi mambo yako isiende mbaya tu. Sasa angalieni, juzi tu ndio nimepoteza watoto. Watu wameshikana na mimi, wameshikana na mimi, at long last watoto wangu nimewapata. For now I can afford a smile.
By the way, usiku nimelala kama sijui, yani hata sijailala hivyo. Nililala nikiwa hivi, nimeshika mmoja pande hii, mwingine pande hii, hakuna hata kujipindua. Tukafunikwa vizuri na blanketi. Juu sitaki kusikia kuna mwingine ati kuna mtu anavuruta mwingine pande hii. Nililala hivi nikiwa nimewashikilia. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka, nione tu watoto wangu ndio hawa wako healthy, hata kama ni wachafu, hata kama hawajakula vizuri, hata kama hata hawajapata chakula, hata kama wako aje, borako nimewapata. Ningependa kushukuru sana Aleko. Na pia nikishukuru, singependa kusahau daktari wa mitishamba wa Aleko. Namshukuru sana kwa umbali tumetoana na yeye. Amenisaidia mahali aliweza na nilifanikiwa. Asante sana daktari wa mitishamba wa Aleko. Ningependa kushukuru sana JohncenaSilver TV. Ile kazi nzuri wamekuwa wamenifanyia. Sitaki kuwasahau. Na pia nyinyi ambao mnaonitazama, hey, by the way, nyinyi ni marafiki zangu. Sikuwahi kujua kwa hii dunia kama mtu anaweza kuwa na marafiki online. Mumenishikilia. Hata mkinitusi bado mimi najua nyinyi ni marafiki zangu. Mimi huwezi nitusi nikuachilie. You will still remain my friend. Kwa sababu kuna ile kitu uliona mpaka ukanitusi. Si ndio? Na kuna yule ameniandikia tu message mzuri, tamu. Kuna ile kitu tu aliona akaniandikia. But nyinyi wote nawashukuru na nawapenda. Nawashukuru sana kwa sababu mmesimama na mimi. Na saa hii kwa sababu na afford a smile, hata nyinyi najua mtafurahi. Sasa yani nilikuwa natamani ile maisha nilikuwa nakaa napeleka mtoto kwa salon, mwingine nampeleka kwa salon, na ni hivyo. Nawatayarisha nawapeleka shule. Though saa hii okay, sitaki kuongea sana kuhusu hao watoto kwa sababu wako mikononi mwangu right now. Sitaki kuongelelea kuhusu hao watoto sana kwa sababu si nimewaambia maadui ni wengi. So nataka nikae nikiwa naficha mambo. Wacha sasa nikuwe na mwelekeo mpya mimi kama Joyce. Sawa sawa. Na kama nilikuudhi, naomba msamaha. Kama nilikanyanga mahali ambapo hukufurahia mimi kama Joyce, naomba msamaha. Kwa kweli, kama kweli kabisa nilikosa kwa njia ambayo maybe mimi sikujua, nilikosa kwa kutojua, na waombeni msamaha. Kwa hii life nashindiaga kurudia, kwa hii life hujuangi kesho itakuwa namna, utaamka namna gani. Kuna watu wanaamka wakiwa maskini, kuna watu wanaamka wakiwa matajiri. Yaani huwezi predict hii maisha, huwezi. Na wakati mwingine mkiona mtu anachukua mwelekeo mwingine, msimkashifu. Kama hayaja kupata, hauwezi jua. Hata nikuambie namna gani, hauwezi jua mpaka ya kupate. Lakini mimi Joyce siwezi taka mtu mwingine apitie mateso ambayo nimekuwa nikipitia. Ni uchungu, ni mbaya, inauma na inaudhi. Siwezi taka. Afadhali ukae tu na furaha zako, hata ukipatana na tushida kishida kidogo, lakini furaha iwe nyingi. Tuombeaneni, tusaidianeni mahali tunaweza, kusudi tuweze kusonga mbele. Ukisaidia mtu, kwani itakukosti? Haiwezi kakukosti anything, lakini baraka utazipata kwa njia tofauti ambazo wewe mwenyewe hata hutajua. Utakuwa tu unauliza ni yale mambo ambayo unafanyia watu. So huyo adui ambayo nimewaambia yuko kati yetu, pande zote, pande hii na pande hii, mbele na nyuma, huwezi jua ni nani. Na ukishajua, mpende na umsamehe. Yes, na maisha isonge. Nilipoenda wakati niliitwa, Twende tuchunguze. Kuna mahali tulikuwa tumesikia fununu watoto wako mahali fulani. Tulienda kwa haraka sana na ilikuwa usiku. Mimi siku hizi sijali hata nikiitwa saa ngapi, natoka, kwa sababu sasa nitajifanya na watoto wangu wako nje na sijui wanalala wapi ama wanalala msituni ama sijui. So nilitoka, Aleko aliniita na nilipoenda kwa kweli, okay, nilikuwa na uoga kwa sababu nilikuwa naona maybe sitawapata ama kuenda. Nilipata maajabu, ni watoto wangu. Wengine walikuwa washasafirishwa, sijui walipelekwa wapi, maybe hata wako tu kwa hiyo mtaa. Na kuna mtoto mmoja hapo alikuwa amevaa extra kasichana. Mimi watoto wangu niliwapata na nilifurahia sana, nilifurahia sana. Though kuna mmoja tu ako tu na tu uvimbe uvimbe, lakini nitashughulikia, nitampeleka hospitali. Tukiwa mahali pale niliulizia watoto mwenye nyumba ni nani. Hatukupata mwenye nyumba, eti alitoroka. It's like alikuwa amesikia fununu, yeye alitoroka na akaacha nyumba hivyo. So mwenye alipatikana, na alipatikana huko kwa nini, curtain, walifunua curtain akapatikana hapo chini ya kitanda, alikuwa amejificha. Na ni msichana, sijui kama ni bibi ya mtu ama siku, hatukuelewa. Mimi pangu sikujua. Nilijaribu kumwambia atuambie, lakini alikataa. Na wenye tulikuwa pamoja hapo akina Rose, nani, Rose alikuwa ameitwa kusudi ashuhudie. Alijaribu kumuongelesha lakini msichana alikataa. Walikuwa wana plan kumfanyia jambo mbaya, lakini mimi niliona hapana, haina shida, haina shida. Huyo ni mtoto wa mtu, hata kama anafanya kitendo, maybe hajafanya akipenda. Kuna mambo zingine watu wanafanya kama hawapendi, sawa sawa. So mimi nilimuonea huruma, though baadaye tulisikia ametoroka, lakini mimi singependa kwangu mimi adhulumiwe. Na hata kama main suspect bado anaendelea kutafutwa, napenda tu hata akishikwa apelekwe polepole, aseme, awatambue wengine, kusudi wachukuliwe tu ile sheria ambayo inatakikana, kwa sababu kuna wengine hata wanaiba watoto na watoto wanapotea kabisa. Mimi hata nika afadhali nimepata wangu wakiwa wazima. Nashukuru Mungu, nashukuru John Cena, nashukuru Aleko, na washukuru nyinyi wote ambao mnanitazama na mmekuwa mkishirikiana na mimi kwa hili jambo. Aki, mungekuwa karibu, ningewahug kwa pamoja, tufurahi na tusherehekee. Asanteni sana na muendelee kuniombea nianze mwendo mpya, mimi na watoto. Sawa sawa, mimi na watoto wangu nianze mwanzo mpya niweze kuendelea. Mimi sina kitu ingine na sitaki maneno ingine na sitaki nini, nataka tu niendelee na hawa watoto. Hawa watoto ndio kila kitu yangu, hao ndio nataka, ndio tegemeo, hawa tu ndio nataka nisonge na wao. Yaani sitaki kitu ingine. Nawapenda sana. Until next time, bye bye. Wow, God is good.